Nafurahi kuzungumza nanyi katika uwanja huu, uwanja wa chuo cha walimu. Ni baraka kuwepo hapa kwa sababu mimi mwenzenu walimu nawapenda sana, na nawapenda kwa sababu wanatusaidia kuelimisha umma wetu, wanatusaidia kuelimisha umma wa Watanzania. Kwa hiyo wana kazi nzito sana walimu, na wanafanya kazi hii kwa bidii. Walimu asanteni sana. Na kwa wale wasiojua, mimi pia babangu ni mwalimu. Kwa hiyo nayajua mazito ya walimu. Walimu asanteni sana. Walimu oye! Walimu, juzi mlinisikia nilivyosema, si ndio? Aya, chapeni kazi, mama yuko nanyi. Ndugu zangu wa Korogwe, ahadi yangu kwenu kama mama, taendelea kuilea Tanzania kama mtoto wangu. Nitaendelea kusukuma huduma za jamii zote zinazotakiwa kwa watu: maji, umeme, afya, elimu, kilimo. Nitajitahidi kufanya kazi yangu kama inavyotakiwa. Hiyo ni ahadi yangu kwenu. Nataka niwakumbushe jambo moja moja tu, kwamba mwaka huu kuna kijambo chetu. Kuna kijambo chetu. Mwezi wa 10 utakapofika tuna kijambo chetu. Lakini kile kijambo hakitafanyika, hutapata haki ya kushiriki kijambo kama daftari la wapiga kura. Niwaombe sana mkajiandikishe, lakini pia mkarekebishe taarifa zenu ili haki hii isikupite. Twendeni tukafanye hivyo. Mwezi wa 10 tuchukue, tuweke, kazi iendelee, si ndio ndugu zangu? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Korogwe oye! Nawashukuru ndugu zangu, asanteni sana.